Mpenzi msikilizaji, ni mimi mtangazaji wako Ally wa Tanga ambaye nimekuletea stori tofauti tofauti kila siku, lakini leo mpenzi msikilizaji, nataka nikuelezee aina ya mti mmoja ambao watu wengi tumekuwa tukiupenda kama ni kimvuli cha nyumbani kwako au uwanjani kwako. Lakini mpenzi msikilizaji, leo nataka nikuelezee madhara ya huu mti. Lakini kabla sijakuelezea mpenzi msikilizaji, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili pindi unapokuwa umeshajiunga nasi unakuwa wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu mpenzi msikilizaji. Lakini mpenzi msikilizaji, leo nataka nikuelezee jinsi ya huu mti ulivyo na tabia ambayo ukiupanda ndani ya uwanja wako, basi kama unaye mke ambaye unampenda, hakika utaachana naye, kwa sababu huu mti huwa una tabia ya kuongoza katika ugomvi wa nyumba na kuvunja ndoa za watu. Mpenzi msikilizaji, uangalie mti huu kwa makini, unapendeza na ni kivutio kizuri cha hali ya hewa na baridi. Endapo utaupanda kwenye uwanja wako, basi utakuwa na kimvuli kizuri sana. Lakini huu mti mpenzi msikilizaji, ukiupanda ndani kwako, basi umesababisha majanga katika ndoa yako. Hakika hata kama ulikuwa unaongeoa wanawake hata 10, basi wote ungeweza kuachana nao, kwa sababu mti huu una tabia ya kusababisha ugomvi ndani ya nyumba, na utakuwa unaacha wanawake kila siku na bila kuelewa kwamba wanawake hawa unawakosea nini au wao wanakukosea nini. Huenda ukahisi labda umerogwa au labda wachawi wametembelea nyumba yako, lakini kumbe ni tabia za mti huu endapo utakuwa umeupanda kwenye kiwanja chako. Mpenzi msikilizaji, jamii hii ya mti huu wengi huwa upenda sana, kwa sababu kwanza una kimvuli kizuri ndani ya kiwanja chako, na pia hata ukikaa unakuwa unapata kabisa hali ya hewa nzuri na kimvuli kizuri. Lakini majanga yake makubwa mpenzi msikilizaji ni kuto kuishi na mwanamke. Hata kama ungekuwa unampenda vipi mke wako, ukiupanda huu mti ndani ya kiwanja chako, basi hakika mtaachana. Hiki ninachokuambia mpenzi msikilizaji, nimeshakifanyia utafiti na nimeshaona baadhi ya nyumba nyingi zimekuwa zikivunjika ambazo wamekuwa wamesubutu kuupanda huu mti. Lakini kwa sababu sisi ni watu wa kuelimisha jamii, mpenzi msikilizaji, na kushauri uangalie kwa makini mti huu, usije ukasubutu kuupanda kwenye kiwanja chako. Ingawa ni mzuri na unavutia, lakini ni mti mmoja hatari sana mpenzi msikilizaji. Mimi Ally wa Tanga leo nakuelezea juu ya huu mti, majanga ambayo yametokea. Kuna mtu ambaye ameshaachana na wanawake 6 kupitia mti huu baada ya kugundua aliukata na kuuchoma moto.